Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo letu la leo tunakwenda kuzungumzia, lina kichwa cha somo kinachosema Agano la Kale ni Siri. Agano la Kale ni Siri. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Na somo hili linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Agano la Kale ni siri au Mysterion. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze namna ya kusoma Biblia, maana kwa asilimia kubwa watu wanasoma pasipo kuligawa neno, kama isemavyo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Agano la Kale ni siri, yaani limeandikwa kwa lugha ya picha ambayo inatakiwa kutafsiriwa. Warumi sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiri kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zama za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Paulo anasema injili yake ni ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani, lakini anasema hiyo siri ipo katika maandiko ya manabii. Yeye aliifunua siri kutoka katika maandiko. Neno siri limetafsiriwa kutoka neno la Kiyunani mysterion lenye maana ya iliyofichwa au iliyofungwa. Kiingereza ni hidden information, coded information. Neno jingine iliyositirika inatokana neno la Kiyunani sigao lenye maana ya iliyokaa kimya. Neno jingine lilotumika ni ufunuo wa siri. Ufunuo linatokana na neno la Kiyunani apokalipsis lenye maana ya kuweka kitu uchi au kuweka wazi au kufunua. Kwa hiyo Paulo anasema injili yake ni ufunuo, kuweka uchi au kuweka wazi wa siri au taarifa iliyofichwa au iliyofungwa ambayo ilisitirika au ilikaa kimya tangu zamani za milele, ambayo inadhihirishwa sasa kutoka katika maandiko ya manabii ili ijulikane na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Manabii waliandika siri au lugha ya picha ambayo ni lazima itafsiriwe ili kupata ufunuo wa hiyo siri. Huwezi kuchukua andiko la kitabu cha Waamuzi, Gideon alivunja madhabahu ya baba yake na akamtolea Mungu sadaka, na wewe ukawaagiza watu waje kuvunja madhabahu na kutoa sadaka. Hapana, lazima ujue hiyo ilikuwa siri ambayo inatakiwa ifunuliwe. Gideon alitoa sadaka kafara za wanyama. Nenda katafute ufunuo wa kafara za wanyama ni nini, utajua ni kivuli cha sadaka ya ukombozi ya Kristo msalabani. Kwa hiyo utajua kuwa Gideon aliamini katika Kristo. Tukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 32 mpaka 33. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za falme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Kwa hiyo Kama Gideon alikuwa anatoa kivuli au picha cha Kristo, leo mimi siwezi kuwaambia watu waje watoe kama yeye, maana sadaka ya Kristo imekwisha tolewa tayari. Ujumbe wa Gideon kwetu ni madhabahu alizovunja au sadaka alizotoa. Ujumbe wa Gideon kwetu sio madhabahu alizovunja au sadaka alizotoa, bali ni imani katika Kristo. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 24 mpaka 25. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Hii ni baada ya Yesu kufufuka akiwa na wanafunzi wake siku 40. Yesu anasema kutoka Mwanzo mpaka Malaki ni mambo yanamuhusu yeye mwenyewe, yanahusu mateso yake na utukufu utakaofuata baada ya kufufuka. Tuangalie mstari wa 27 wa hiyo Luka sura 24. Luka sura 24 mstari wa 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Hili neno akawaeleza ni neno la Kiyunani diarmeneuo, lenye maana ya kufumbua fumbo, kufumbua kitu kilichofungwa, kutafsiri lugha za ishara na kueleza jambo kwa lugha ya asili ya hadhira. Yesu alikuwa anatafsiri lugha za picha kutoka Mwanzo mpaka Malaki ambazo zilikuwa zinamwelezea yeye. Utimilifu wa maandiko ni katika Kristo Yesu. Yeye ndiye mlengo wa Biblia, yeye ndiye ujumbe wa Biblia, yeye ndiye ufunuo wa maandiko yote. Kwa nini waliandika kwa lugha ya picha? Ni kwa sababu ya mioyo ya waandishi pamoja na hadhira yao hawakuwa na uwezo wa kupokea vitu vya rohoni. Yesu mwenyewe huduma yake ilikuwa ni siri au lugha ya picha, kwa sababu hali ya mioyo ya watu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 11 hadi 14. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Hivyo huwezi leo kutumia mifano ya Yesu kama mafundisho kwa ajili ya kanisa, maana alikuwa anaongea na watu wa mwilini kwa mafumbo ambao ni lazima yatafsiriwe ili kupata ujumbe ulio nyuma ya hayo mafumbo. Fikiri kwa mfano, Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3.5, na wakati anaondoka duniani anawaambia, hajawaambia bado aliyotaka kuwaambia, maana hawayawezi kwa sababu hali ya mioyo yao. Yohana sura ya 16 mstari wa 12 hadi 13. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Agano Jipya ni ufunuo wa Agano la Kale. Kile ambacho kilifungwa kwenye Agano la Kale kimefunguliwa katika Agano Jipya. Mfano, Mwanzo sura ya 2:22 hadi 24. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ukikaa tu na kitabu cha Mwanzo utajua huu ni ujumbe wa semina za ndoa. Lakini huu sio ujumbe wa semina za ndoa. Hii ni siri, ni lugha ya picha ambayo inahitaji kutafsiriwa. Angalia tafsiri yake hapa katika Agano Jipya. Waefeso sura ya 5 mstari wa 29 hadi 32. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao hao watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo huwezi kujua kama huo ni ujumbe wa muunganiko wa Kristo na kanisa. Ili uweze kufungua siri za Agano la Kale, huna namna zaidi ya kutafuta maarifa ya Kristo. Haiji kwa maombi chumbani kwako kwamba Roho Mtakatifu atakuonyesha ndotoni. Hapana. Soma neno la Mungu, kaa katika fundisho sahihi la Kristo. Ukiwa na nia madhubuti ya kumjua Kristo, utafunguka ufahamu wako. Warumi sura ya 11 mstari wa 25. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ngumu umewapata Israeli mpaka utukufu wa mataifa uasili. Siri imefunguliwa kwa kujua au maarifa. Paulo anasema macho ya mioyo yatiwe nuru ili mjue au maarifa sahihi ya Kristo. Ukuaji kiroho ni jambo la uamuzi. Mtu anaamua kujifunza na kujua au kubaki na maarifa alionayo. Lakini nashukuru unahitaji kukua kiroho. Lakini nakushauri unahitaji kukua kiroho. Unahitaji maarifa sahihi ili Mungu aweze kukutumia, kwa sababu usipokuwa na maarifa sahihi utampa nafasi shetani akutumie kwa kukosa maarifa. Amen. Umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 7282 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam.